Ikiwa leo ni mwendelezo wa klabu bingwa barani Afrika, wananchi Yanga Sport Club wapo kule nchini Kongo katika mji wa Lubumbashi ambapo wanaenda kucheza mchezo wa tatu dhidi ya TP Mazembe, ambapo michezo miwili ya mwanzo wamepoteza. Hii leo wanaenda kucheza tena mchezo wao mwingine. Karata yao ipo vipi? Nimefika eneo hili, lengo na dhumuni ni kuzungumza na mashabiki wa Yanga ambao kwa upande wao wazungumze kile ambacho kinaenda kutokea, matumaini yapo vipi, lakini pia nini maono yao kuelekea mchezo huo ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili kule mji wa Lubumbashi. Moja kwa moja niungane nao mashabiki ambao wao wataenda kuzungumzia kuhusiana na timu yao ya Yanga Africa. Mazembe. Alo, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kaka.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Leo hii Yanga anachanga karata yake ya tatu kule nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe. Michezo miwili mmepoteza, hii leo mchezo wa tatu. Unafikiri kikosi chako kinaenda kufanya nini katika mchezo wa leo?
Mwanangu, mimi nikuhakikishie, yani kiukweli Yanga anaua mtu. Yanga anaenda kumtandika TP Mazembe goli za kutosha, hazitopungua 3. Yaani huo ushindi ni uhakika. Japo hatuna pointi hata moja, lakini nakiamini kikosi changu kiko vizuri. Isipokuwa kuna mapungufu machache yalitokea hapo nyuma. Lakini kwa sasa nikuhakikishie ndugu yangu, yani ushindi upo na tunakwenda kupata ushindi wa kutosha. Kwanza timu imeshatuasili ya kutosha, lakini tunaamini leo tutashinda. Kwanza mimi nimepungua kilo bro. Kila inapocheza Yanga kilo zinapungua kila siku. Lakini naamini leo kilo zangu zinaanza kurudi kwa sababu Yanga atashinda. Yaani anayebisha yeye aseme. Sisi sio kama hao waganga wa kienyeji. Sisi uhakika upo wa kushinda mwanangu.
Ukitazama mechi mbili za zilizopita na mechi za hapa karibuni, Yanga ile ambayo tunaifahamu imekuwa si hii ambayo imekuwa na wakati ambao unapitia sasa hivi. Unafikiri kipi kinakupa kiburi cha kusema kuwa leo hii TP Mazembe atoki?
Mwanangu, yani hata kama mwanao anakuwaga anacheza kila siku anachelewa kurudi, kuna wakati lazima ukimkanya lazima akusikie. Kwa hiyo Yanga ilikuwa inasumbua. Kwa sasa imekanywa na wameshakaa vikao vya kutosha na Engineer Hersi. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni moto. Kama kuna changamoto, mimi siamini mambo yanaenda kunoga. Kwa hiyo mimi namwambia mshabiki wa Yanga yatembee kifua mbele, leo ni ushindi lazima. Yaani tunashinda kwa kishindo blaza.
Toka alipojiunga kocha mpya amekuwa na wakati ambao haulizishi. Je, ni kocha anafeli ama wachezaji kuna namna morali imepungua?
Hapana, kocha afeli, isipokuwa ni kama mwalimu shuleni. Mnapopata mwalimu mpya hata shuleni, kwanza huwa mnaamini huyu inawezekana ni mkali au aiza akawa mpole, ila anapoanza kufundisha somo lake utalielewa polepole. Kwa hiyo nadhani hapo wachezaji hapo nyuma walikuwa wanashindwa kuelewa mfumo wa kocha, lakini kwa sasa nadhani mechi yetu ya tatu tumeshakaa vizuri kimataifa. Mimi nakwambia ukweli kaka, yaani leo matokeo utayaona mwenyewe ndani ya dakika 90. Sisemi sana, ila uhakika wa ushindi mimi nikwambie, toka nimeanza kusema ushindi upo na ushindi tunao, na Yanga itashinda kwa kishindo. Maana hiyo ni kawaida yetu kushinda nje, hatunaga mbambamba kaka.
Hebu test mitambo hapo kuanzia namba 6 mpaka juu kuniwekea wachezaji ambao unasema leo lazima TP Mazembe akae.
Kuanzia namba 6 mpaka kwenda juu.
Namba 6
Mimi nikwambie tu ukweli, yaani namba 6 hata akiwepo Mkude anatufaa sana. Anatufaa sana. Bila kumsahau Mudathir, Pacome, Maxi. Nadhani Aziz Ki ataanzia benchi. Aziz Ki ataanzia benchi kwa sababu ya mipango ya mwalimu, lakini siwezi kumwingilia sana, lakini nadhani anaweza kaanzia benchi akaanza Chama. Umeona? Pale nadhani kama Mzize atakuwa yuko katika fitness yake anaweza kakaa pale juu. Lakini nikuhakikishie kama wachezaji wetu watakuwa wametoka katika changamoto ya injury zilizotokea, mimi nikwambie ukweli, yani kikosi kitakuwa kizuri kuliko ambacho nachokitaja.
Sawa, sasa tukirudi kwa Aziz Ki, msimu huu ameonekana kuwa tofauti na msimu uliopita. Tatizo liko wapi kwake Ki?
Unajua blaza, nikwambie, unajua hata sherehe za Krismasi zenyewe huwa zinapishana kulingana na miaka. Umeona, haiwezekani mtu asiwe atakuwa kila siku kwenye ubora ule ule. Yaani ubora unapungua. Pia hata kipato cha watu cha fedha huwa kinapungua. Kwa hiyo hata fitness ya kimchezo ya mtu huwa inapungua. Kwa hiyo usishangai sana, kwa sababu inawezekana kuna vyakula, aidha kuna mambo yameingiliana, kuna changamoto za kifamilia. Kwa hivyo vyote vinachangia mtu kukosa ubora zaidi. Ni hivyo bro.
Nashukuru sana, tusubiri gemu namna itakavyokuwa. Hapo mwanzo ulizungumza, lakini kama bado unaonekana una hamasa ya kuzungumza.
Mtazamo wangu mimi kwa leo, yani kwa kikosi cha leo, Naomba asimame Aucho kama atakuwa vizuri pale juu, naomba asimame Mzize kwa sababu ni striker anayemwamini sana. Yaani kwa mtazamo wangu mimi naamini hao watu wakisimama matokeo yako mazuri sana. Yaani hatuwezi kuamini kwamba tunapoteza kila game. Leo tunaenda kuibuka na ushindi kwa sababu wachezaji wetu wamesha recover na tutakuwa na combination nzuri kabisa, matokeo yatakuwa mazuri. Hicho ndo nachokiamini kupitia bosi wetu Engineer Hersi, ana matumaini na wachezaji na ndio maana alitusajilia wachezaji wenye viwango vikubwa.
Nashukuru sana. Hii ni Itigi TV. Tulifika eneo hili kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wao wanazungumzia kuelekea mchezo wao utakaopigwa leo saa 10 kamili dhidi ya TP Mazembe. Kumbuka kuwa Yanga katika michezo yake miwili ya hapo awali imeweza kupoteza michezo yote. Hata hivyo, anaenda kucheza na TP Mazembe akiwa anakumbuka kuwa aliweza kuibuka na ushindi katika uwanja walipokutana pale mara ya mwisho katika dimba la TP Mazembe. Jina langu ni Ramadhani Juma na hii ni Itigi TV.